Kwenye soka mambo huwa ni mengi kwelikweli. Kuna wakati mnaweza mkakubaliana baadhi ya mambo, mambo yakawa ni tofauti, haswa kwenye upande wa usajili. Ni moja ya sehemu ambayo kila mmoja amekuwa anazungumza la kwake. Kuna hili na hili, mchezaji alikwenda kusaini timu fulani, walimwahidi kitu fulani, lakini baadaye unakuta hawajaweza kufanya hivyo vile ambavyo wengi walikuwa wanahitaji kuweza kufanya. Sasa jambo kubwa zaidi ambalo sasa hivi linazungumzwa ni jambo la mchezaji Jonathan Ikangalombo. Huu ni usajili ambao kwa upande wa klabu ya Yanga waliweza kuufanya sasa kutoka pale AS Vita, ambapo inasemekana kwamba kwa upande wa klabu ya Yanga kuna baadhi ya mambo ambayo walimwahidi mchezaji. Ni mambo gani hayo utakwenda kufahamu hapa. Sasa mpaka sasa hivi inataarifiwa kwamba Ikangalombo kuna baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wanavihitaji ambavyo wana Yanga ama viongozi wa Yanga waliweza kumwahidi lakini hawajaweza kufanya. Utakwenda kufahamu hapa hivyo ni vitu gani na uamuzi ambao amekwenda kuamua mchezaji yeye mwenyewe ni upi, utakwenda kujua hapa. Lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa namna ambavyo taarifa hii ilivyo. Kwa mujibu kutoka ndani ya klabu Dar es Salaam Africans ni kwamba Jonathan Ikangalombo tayari aliweza kusaini mkataba wa kuitumikia klabu ya Yanga. Lakini kwenye mkataba huo ambao aliweza kusaini klabu ya Dar es Salaam Africans, kuna baadhi ya vitu ambavyo walimwambia kwamba wataweza kumpatia baada ya kusaini mkataba huo, jambo ambalo kama mchezaji ameweza yeye mwenyewe aliweza kukubali baada ya vitu ambavyo aliweza kuahidiwa, lakini baadaye viongozi wa Yanga hawakuweza kufanya kwa wakati. Tunafahamu kwamba Jonathan Ikangalombo tangu asajiliwe ndani ya klabu ya Yanga aliweza kufanya mazoezi tu, lakini baada ya hapo kuna kitu ambacho kiliendelea. Kwa mujibu wa kocha wa ambaye alikuwepo pale awali ambaye ni Sidi Ramovic, yeye alipokuwa akizungumza kwenye press ni kwamba mchezaji huyo bado hana fitness, ya maana kwamba bado hatoingia kwenye kikosi kwa sasa, inabidi aendelee kufanya mazoezi ili apunguze mwili kidogo, ili awe kwenye utimamu aweze kuisaidia klabu ya Yanga, kwani Yanga wanamhitaji mchezaji ambaye yuko fit kwa 100%. Lakini baada ya kocha huyo Ramovic kuondoka, bado mchezaji huyo hakuendelea kucheza. Lakini taarifa ikaweza kutoka kwamba mchezaji huyo kwa sasa yuko fiti kwa 100% na wala hakuwa na shida yoyote. Ya maana kwamba ni kama jambo hivi lilikuwa linafichwa. Inasemekana kwamba kwa upande wa Jonathan aliweza kusaini mkataba ndani ya klabu ya Yanga, lakini pia aliahidiwa kwamba atakaa kwenye nyumba ambayo yeye atahitaji, lakini pia aliahidiwa gari ambalo waliamini kwamba kwa upande wake ataweza kupewa kwa muda mrefu, lakini pia aliambiwa kwamba atapewa ile signing fee ambayo aliahidiwa, ambayo ilikuwa ni shilingi milioni 35 kwa upande wake kama mchezaji, ambayo angepewa kwa ajili ya matumizi yake binafsi baada ya kuwa ndani ya Tanzania mpaka pale ambapo mishahara yake pia ataendelea kupokea kama kawaida. Lakini kwa upande wa klabu ya Yanga hawakuweza kufanya hivyo, walimpa fedha ndogo, jambo ambalo kama mchezaji haliliona kwake halifai. Aliufuata uongozi na kueleza kwamba hataweza kutumika ndani ya kikosi hicho mpaka pale watakapomtimizia vile vitu ambavyo aliweza kuvisaini kwenye mkataba na walimwahidi kwamba watampatia, lakini kwa upande wao hawajaweza kumpatia. Uongozi wa klabu ya Yanga uliweza kumjibu kwamba mchezaji huyo aweze kucheza kwa hivi sasa, lakini baadhi ya vitu ambavyo aliahidiwa atapewa siku kadhaa baada ya mechi kupita. Lakini ilikuwa ni utofauti kwa upande wa mchezaji huyo, kwani alikuwa anaamini kwamba klabu ndani ya Tanzania kama Yanga haiwezi kushindwa kumpa kile ambacho alikuwa anakihitaji, kwani baadhi ya vitu ambavyo aliahidiwa, kuna baadhi ya wachezaji kabla hajatoka huko ndani ya AS Vita ambao Wakongo ambao wako ndani ya Tanzania walimwambia kwamba maisha ya hapa ni mazuri na hivyo angepata vile ambavyo alikuwa anavihitaji, lakini kwa upande wake imekuwa ni utofauti, hivyo ameigomea klabu ya Yanga kwamba mpaka pale atakapopata vile vitu basi yeye ndipo ambapo atakwenda kucheza. Lakini kwa upande wa klabu ya Yanga wao walikuwa wanasema kwamba mchezaji huyo hana fitness, lakini kumbe mchezaji huyo fitness yake iko kamili gado, na hata alipotoka kule Kongo alikuwa tayari anacheza kama kawaida, na alipokuja hapa Tanzania bado alikuwa yuko fiti kwa 100%, lakini asingeweza kutumika kwa sababu yeye mwenyewe aliogomea uongozi wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo linaendelea kwa upande wa Ikangalombo na uongozi wa klabu ya Yanga.